أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abla hamdin wa azkahu wa ashmalahu wa admahu, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi ayqadha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayowakumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile kunakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumzia kuhusu vijana. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana, wakituelezea baadhi ya matatizo hayo ambayo yanawakumba wao. Na vile vile tunakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumza. Vile vile pia tunakupatia fursa ya kuchangia kupitia njia ya Facebook. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Burundi na Tanzania. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Abubakar Majuto kutoka Bujumbura kama sijakosea. Karibu sana, najua ni kitambo sana tangu wakati wa Idi mpaka leo. Kwa kweli ni kipindi kirefu sana ndugu yangu. Karibu sana studio na ujisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Naam, na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Abdurrahman Hussein Suleiman kutoka Tanga, Tanzania. Karibu sana studio, najua ni mara ya kwanza lakini inshallah itakuwa mara mwisho wewe kuwa na sisi inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo jisikie pia na wewe uko nyumbani, na nadhani watazamaji wanasubiria kwa hamu nini tumeandalia katika kipindi hiki leo. Na vile vile pengine niwapatie nafasi mwamkue watazamaji wetu kabla hatujazungumzia mada ya leo. Pengine Sheikh Abubakar nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu na walioko nyumbani. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nilikuwa nikitoa salamu kwa umma wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huyu ulimwengu, na nawatakia pia siku njema, na nawatakia pia tufaidike inshallah na kipindi hiki inshallah, na tuzidi kuomba dua mambo kama haya yazidi kuendelea katika vijana, kwa kuwa yanatusaidia sana sisi kama vijana ili kujiweka, kuthibitisha miguu yetu katika huu mguu wa da'wa inshallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamepokea salamu hizo na natumai pia na wewe umefurahi zaidi kuwa katika studio hii leo. Naam, ndugu yangu, ndugu yetu Abdurrahman Hussein, pengine nikupatie nafasi nayo pia uamkue watazamaji wetu. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakusalimieni sana ndugu zangu watazamaji, na nakutakieni muwe pamoja na sisi katika kipindi hiki, na kwa yule ambaye ana mchango katika vijana wenzetu basi asione tabu kushirikiana na sisi katika kipindi hiki, na Allah akufanyeni la kila la kheri, na vile vile sisi atuongoze sote katika njia iliyonyooka.
Naam, shukran sana ndugu yangu Abdurrahman, nadhani salamu zimeitikiwa kwa bashasha zaidi.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutaizungumzia leo ni mada muhimu sana, mada ambayo inawahusu vijana wengi kwa ujumla, na kwa hivyo mada leo tutazungumzia itakuwa kuhusu uaminifu. Kwa nini vijana wa siku hizi hawaaminiki? Kwa nini imekuwa ni ngumu kijana kuaminiwa na wazazi? Imekuwa ngumu vijana kuaminiana wao kwa wao, imekuwa ngumu mtoto mdogo kumwamini mkubwa wake. Kwa hivyo yani swala la uaminifu ni swala nyeti sana, na leo tutalizungumzia na tutajua sababu ni gani kwa nini siku hizi hatuaminiki. Kwa hivyo ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki inshallah. Naam, nikija kwako ndugu yangu Abubakar, tunaposema uaminifu, maana neno hili najua lipo sana, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa al-Amin, tunajua. Lakini tunaposema uaminifu tunamaanisha nini? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani inasema neno la Mwenyezi Mungu, qala Allahu Ta'ala, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula.
Ndio.
Amana, hiyo aya ilikuwa inazungumzia uzito wa amana, lakini tukitaka kujua amana yenyewe nini, ili mpaka ardhi na jibali na ardhi na milima na majabali pia vile vile yamekataa Kubeba hiyo amana, tujue amana ni kitu gani. Amana ni kwa Muislamu ni kumpa kila mwenye haki haki yake na kuhifadhi haki za wengine pia vile vile.
Ndio.
Amana ni kuto kumkosea mwenzako na kujihifadhi wewe, kujikinga ili mwenzako asikukosei.
Ndio.
Yani ni kujilinda na mabaya na kumjengea mwenzako mazingira ambayo yatamfanya yeye asikukosei. Ndio naweza nikasema amana kwa mukhtasari naweza nikasema amana ndio hivyo inshallah.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hili la uaminifu. Nikija kwako ndugu yangu Abdurrahman, naam, pengine unataka kuongezea katika mafuhumu ya uaminifu. Naam.
Mimi nataka kuongezea na kuchangia katika hilo kwamba ndugu watazamaji wafahamu kwamba amana kwa mujibu alivyoeleza ndugu yetu katika imani ni hivyo, lakini amana ipo katika sehemu mbili, kwamba amana mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo amemwamrisha yote na yale ambayo amekataza, kwa maana kulinda yale ambayo Allah amemwamrisha yafanye na vile vile yale ambayo Allah amemkataza ayache.
Ndio.
Hii ni amana baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah akazungumza katika aya kama hiyo.
Ndio.
Lakini vile vile amana juu ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake, na naona hili ndilo ambalo leo ndo tunazungumza zaidi, yani jinsi gani mwanadamu na mwanadamu mwenzake anakuwa. Kwa hiyo mimi mchango wangu unakuwa ndio huo.
Kabisa. Naam, sasa shukran sana. Sasa ndugu yangu Abdurrahman, pengine nikuulize, sisi tumechagua mada hii ya uaminifu kuwa ndio moja katika matatizo yanayowakumba vijana. Sasa pengine nikuulize, vijana wa siku hizi ama vijana wa sasa hivi, ni kweli kuwa wana tatizo hili la uaminifu? Naam.
Mimi nasema kwamba ndio vijana wa siku hizi tatizo hili wanalo, na kwa kweli tatizo hili limekuwa kama ni ugonjwa, tunasema kwamba ni ugonjwa ambao ni sugu kiasi kwamba yani hata yule ambaye unamuona kwamba huyu huenda kidogo akawa vile, lakini baadaye kama utampa amana mathalani, itatokeza baadaye kwamba atashindwa kuihifadhi ile amana.
Ndio.
Kwa hiyo hili tunasema kwamba kweli ni tatizo na kweli vijana hawaaminiki. Na vijana hawaaminiki. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana, lakini kwa sababu si sehemu ya kutaja sababu, lakini ukweli ni kwamba vijana hatuaminiki na ni tatizo ambalo limetukumba na litaendelea kutukumba kwa sababu bado watu hawataki wenyewe kuelekea, ni kifupi.
Sawa sawa. Sasa kwa kweli hizo sababu ni muhimu sana, kwa sababu naona kama umekataa kuelekea katika njia iliyonyoka.
Ndio.
Naam, ndugu yangu Bakar, nikija kwako, tuje katika faida za uaminifu kabla tujazungumzia matatizo ama kwa nini vijana hatuaminiki. Huku kuwa mwaminifu ama kuwa na maana, kuna faida gani?
Huwa mimi naweza nikasema kwanza, kabla ya jambo kuzungumzia uaminifu wenyewe, tuzungumzie kwanza swala la kusema kwamba tatizo lipo ama halipo.
Ndio.
Tatizo kwamba kila tatizo lina sababu. Wa vijana leo hatuaminiki kwa kuna sababu ya sisi kutokuaminika. Haya mazingira ambayo yametuzunguka leo ndio yanafanya sisi hatuaminiki.
Ndio.
Huwa kijana yawezekana kwamba ana sifa ya amana, lakini kulingana na mazingira ambayo yakuwemo inaonekana kwamba si mwaminifu, bali ni mwaminifu ila mazingira ndio yamemlazimisha yeye kuwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Tuje kwenye swali lenyewe ambalo umeuliza, umeniambia kwanza faida za amana ni faida gani?
Ndio.
Nikuzungumzia nikiongezea pia maneno ya ndugu yangu Azza wa Jal, inatosha we kuwa mwaminifu kwenye upande wa dini, kwenye upande wake wewe na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kuitwa mu'min.
Ndio.
Hiyo inatosha sana, na mtu akishafikia kwenye darajatul iman hiyo insha Allah anaingia jannatul khuld biidhnillah azza wa jal. Kingine katika faida kubwa za amana, inatosha kuitwa mwaminifu ni kufata sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio kiongozi wetu na kudwa wetu sote hapa duniani hata hadi akhera insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Inatosha kuwa na sifa ya amana kuwa kwamba huwa adui yako ambaye anakuchukia huwa atakuchukia pande zote, lakini ukishakuwa na sifa ya amana na wadui wake wote pako mambo fulani watakuwa inabidi alazimike kuyafanya kwako.
Ndio.
Tuzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
kabla ya kupewa nubuwa alikuwa anaitwa Sadiqul Amin, lakini pia baada ya kupewa nubuwa wale mashirikina walikataa ile nubuwa yake, lakini ile amana, ile sidqi yake, ile amana yake iliendelea kuwa sifa na iliendelea kuwa, ilikuwa dalili kubwa ya kuonesha kwamba huyu mtu ambaye hii sifa ya amana, huyu mtu ambaye Hii message ambayo analeta sio ya uongo, ni ya ukweli.
Itakuwa ni ya ukweli yani.
Yani sifa ni sifa yake kabla ya kupata nubua. Sasa je, baada ya kupata nubua atakuwa anasema uongo? Hiyo ni kitu mustahil an Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ndio naweza nikasema hizo ni katika faida kubwa kubwa za amana inshallah.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Sijui ndugu yangu kama zipo zingine faida za uaminifu.
Faida za uaminifu kwa kweli ni nyingi sana, na kama tunasema kwamba tuelezee, basi inawezekana kwamba tukaishia katika kuzungumza faida.
Mm.
Lakini miongoni mwa hizo faida za uaminifu nitazungumza faida ya mathalan kijana ambaye tayari amefanikiwa kuwa ameshaoa.
Ndio. Mm.
Sawa, yani yeye na mkewe, itakapokuwa kwamba wote wamekuwa ni waaminifu, basi wanapata faida ya kupata amani ndani ya nyumba yao.
Ndio.
Yani kiasi kwamba hakuna yeyote yule ambaye atatoka nje kama mathalan imechelewa, mwingine akasema inakuwaje huyu, inawezekana yupo katika mambo fulani.
Mm.
Kwa hiyo wakiwa tayari wote ni waaminifu, mke na mume, basi watapata tunzo ya amani katika nyumba yao. Kwa maana mmoja akiwa yupo nje, hakuna kusema kwamba huyu ndiye kaenda kufanya jambo fulani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba yani kama watu watakuwa waaminifu, hasa ambao vijana tayari ambao tayari washa kuoa au kuolewa, mimi nasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa zawadi ya kuwa amani inapatikana katika nyumba yao.
Ndio. Okay, naam. Kwa kweli ni jambo zito na ni kweli kabisa.
Mimi mchango huo ndio. Ndio, ndio.
Yaani kuna watu bana wakiomba ruhusa, mtu akisikia mke wake yuko nje roho ishampasuka yani, ushaona.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kuna mtu akiambiwa bana mke wake katoka kidogo kenda dukani, hata hana wasiwasi.
Hana wasiwasi.
Kwa sababu gani? Kuna kule kuaminiana na ile amana ipo, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu anazidi kuongeza amani ndani ya nyumba.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Naam, sasa swali langu kwako, tuje katika hizo sababu. Kwa nini vijana hawaaminiki? Naam.
Naam, swali hili kwa kweli, kwa nini vijana hawaaminiki, ni swali zuri sana na sababu zake ni nyingi sana.
Ndio.
Vijana hawaaminiki kwa sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza kabisa, vijana wamekosa malezi ya Kiislamu.
Ndio.
Hili ni sababu kubwa ya msingi ambayo kwa sababu hii ndiyo imetufikisha hapa ambapo tupo.
Mhm. Ndio. Ndio.
Na vile vile sababu ya pili ni kwamba inawezekana kijana akalelewa katika mazingira ya Kiislamu akawa ni Muislamu, lakini jamii imeshaasilika sana na fikra ya kimagharibi, kiasi kwamba kijana inawezekana kwamba baba yake akamlea vizuri, lakini kwa vile watu waliomzunguka tayari washachukuliwa, si watu wale wa dini, inamsababisha naye anatoka katika ule uaminifu.
Mhm.
Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kule kukosa malezi, na mwingine akapata malezi, lakini ikafika muda jamii ikamharibu yeye mwenyewe, kwa sababu jamii yenyewe ishakuwa haina ile amana, amana haipo.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na sababu kubwa kabisa ya msingi vile vile ni kule kukosa imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi akhlaki alfadhila hakuna shaka kwamba zinaunganishwa na imani.
Mm. Ndio.
Kwa maana mtu hawezi akajipamba na hizi sifa, lazima kwanza awe ni muumini, na akishakuwa muumini ndio atajipamba na sifa hii.
Mm.
Na ndio maana tunaona kwamba Qur'ani ilivyokuja ikaeleza kuhusiana na sifa za waumini. Kama ukiangalia katika Suratul Mu'min, miongoni mwa sifa hizo akasema kwamba walladhina hum amanatihim wa ahdihim raun, kwamba miongoni mwa sifa za waumini wao wanalinda katika zile vitu ambavyo wamepewa, basi wanakuwa wanalinda, hawafanyi khiana, hawafanyi kinyume na vile ambavyo wameambiwa au vile kinyume ambavyo wameelekezwa.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba mtu kukosa imani inamsababisha kwamba sifa ikose, inamsababisha sifa ikose.
Mm.
Kwa hiyo sababu ya kukosa imani kwa kweli ni sababu ya hatari sana, na imani kwa vijana ni kwamba kwa kweli ni wachache sana ambao tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongoza katika imani.
Mhm.
Kwa hiyo inahitajika kwamba watu kama hivi wakumbushwe, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaongoza, lakini kukosa imani ni sababu moja kubwa sana.
Ndio.
Na vile vile katika sababu ambazo zinasababisha vijana kwamba wanakosa uaminifu, tunasema kwamba hata upande fulani wa upande wa kimaisha tunaoishi, hasa mtu akiwa mathalani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia dhaik katika riziki yake.
Ndio. Ndio. Mhm.
Hii kwa mtu ambaye tayari huko hizi za nyuma sababu zishamkumba, ni kwamba anaweza akajitahidi, lakini akaachiwa mathalani pesa kwamba hii amana ndugu yangu, hebu nihifadhie, kesho kutwa na safiri, kesho kutwa narudi.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu huyu tayari hali ikawa ni ngumu katika maisha yake, akaamua kutumia amana ile pasi na kutoa taarifa yote kwa mwenzake yule ambaye akampa ile amana.
Ndio.
Na yule aliyepewa amana akija, tayari watu wanavurugana. Kwa hiyo huyu kilichomchangia zaidi ni kwamba ile dhaiki ambayo anayo katika maisha imemsukuma katika hilo. Kwa hiyo vile vile katika hali ngumu ya kimaisha, kwa upande mwingine inachangia, inakuwa ni sababu kuchangia watu kuwa si waaminifu.
Ndio.
Kwa sababu mtu ni mwenzako, lakini Ikawa amezidiwa, hata kule kusema bwana nimezidiwa, ngoja hii pesa yako nitumie au nifanyeje, akawa anaona tabu, mimi ngoja nitumie tu, akija nitalipa.
Okay.
Lakini kumbe wakati ule anarudi tayari uwezekano wa kumlipa hana, na anajiuliza atamjibu vipi ndugu yake.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hii hali ngumu kidogo nayo ni miongoni mwa sababu za kusababisha vijana wanashindwa kupambana au kupata hii sifa ya uaminifu, na sisi tunashindwa kuamini kwa sababu yanatokea sana matatizo kama hayo.
Ndio. Naam, shukran sana.
Naam.
Nadhani watazamaji wetu wamepata baadhi ya sababu na wametutajia kuhusu masala ya malezi, kuwa malezi yanachangia pakubwa mtu kutokuwa mwaminifu.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukatutajia kuhusu pia ukosefu wa imani na ukatajia pia hali ya maisha ilivyo, yani jinsi tulivyo pia inakuwa ni ngumu kabisa watu kuaminiana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya wenzetu tuliouliza swali hilo kupitia Facebook na tukaambia tupatie mchango wao tufanye nini.
Ndio.
Na mmoja anajiita Abu Hudhaifa katika Facebook, anatuambia bana, mabadiliko yani ni kweli, na ila mabadiliko ya mfumo wa kimaisha ya ulimwengu yanatokana na maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mfano ma TV, kompyuta na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Pia akasema kukithiri kwa kumbi za starehe, kubuniwa kwa vilevi, makumbi ya starehe, wanawake kuvaa nusu ya stara, mabadiliko ya malezi kwa kumfanya mtoto kuwa mali ya mmoja badala ya jamii, na njia za kuwasaidia ni kudhibiti hivyo nilivyotaja. Yani ametaja baadhi ya vitu ambavyo vinachangia sana kwa kutopatikana amana ama uaminifu, na akataja mambo mingi, mojawapo kama ulivyosema malezi, na akasema akataja mojawapo ni kuwa mtoto kuwa mali ya mmoja badala ya, na siku hizi ndio hivyo, mtoto ni wangu wala sio wetu bana.
Mmoja. Ndio, ndio, sio wote.
Na dada yetu mmoja anaitwa Saida Mabruk Muhammad anasema kwa sababu hatukujenga tauhid katika vifua vyao. Ukiwa na tauhid utakuwa na ikhlas, ukiwa na ikhlas unakuwa na imani, na mwenye imani anakuwa na uaminifu. Huyu ni dada yetu Saida, na ametujibu. Na ndugu yetu Muhammad amekubali kwa tatizo hili la uaminifu lipo. Ni kweli kabisa, Mwenyezi Mungu aukinge Uislamu na kila balaa na maradhi ya Allah. Na tuko naye ndugu yetu Yusuf Hujale, naye anasema naam, ni kweli kabisa. Kwanza tujue vijana ni kama msumeno wenye ncha mbili, wakati unakata huku na huku, yani ukimpeleka kwa mema awa mwema, na ukimpeleka kwa mabaya awa mbaya sana, na hawana uaminifu. Kwanza hawana dini na hawana hofu ya Allah. Na pia anasema tuanze kuwarekebisha watoto wetu, vijana wetu wakiwa mashuleni, mitaani, na kuwapoa na kuwapa sana dawa, kwani vijana ni nyenzo muhimu sana katika dini ya Uislamu. Hizi ni baadhi ya comments ambazo zipo, ambazo tumezipata kupitia ndugu zetu kupitia mtandao wa Facebook. Kwa hivyo sababu zipo nyingi na zingine ndugu zetu wamezitaja. Tuje kwako ndugu yangu, tumetaja sababu ambazo zipo na tukataja mazingira kuwa mambo ambayo yamemzunguka ule kijana yanamfanya yeye kuto kuaminika. Hasa unaposema mazingira, ndugu yangu Abubakar, ulikuwa unamaanisha nini?
Kwanza mimi limenivutia hapo ile swali la kusema kwamba tauhid.
Ndio.
Unaanza kwanza chini tauhidi. Tauhidi kisha kuwa panakuja ikhlas. Ikhlas iman.
Mm.
Iman unaleta sasa ile amana.
Aha.
Sasa wewe ukishajenga kwanza vizuri, tuone kwanza mambo yanaanza chini.
Mm.
Tukishakuwa na tauhidi, tauhidi inaleta ikhlas. Ukishakuwa na ikhlas unakuwa na iman. Ukishakuwa na iman unakuwa mwaminifu na amana inakuja tena kwa njia nyepesi sana bila hata kujiforce kwamba amana yaani amana nitaileta nini.
Ndio. Ndio.
Na tukizungumzia amana tusiseme kwamba ni amana, kwa amana si kwamba pesa.
Mm. Pengine watu wakawa wana
Watu wengi sana wanaelewa kwamba amana ni pesa. Ya bwana, mimi nimekuesha pesa.
mm.
Hiyo ni pande moja, yani ni kitu kimoja katika. Unaweza ukachukua pesa ya mtu alafu ukamrudishia ile pesa yake kwa ule muda ambaye alisema, lakini ukawa hukutumia amana.
Mm. Ndio.
Kweli umechukua na ukarudisha. Mimi nimechukua pesa kwako, alafu baada ya hapo nikaenda nikakuteta nje. E bwana fulani kanipa pesa yake, sijui bwana kwake ameshindwa kuziweka, sijui mke wake kama ni mwizi, mambo fulani, nakuwa nimesema mambo fulani.
Mm.
Haya mambo pia ni amana.
Ni kweli. Mm.
Ile ni amana. Mimi kukwambia kukuwekesha kitu sio kwamba nataka watu wote wajue, wala hukuniomba ruhusa mimi kufanya hicho kitu.
Mm.
Hapo utakuwa umevunja moja katika misingi ya amana.
Ni kweli.
Umevunja kweli, umechukua pesa yangu ukarudisha. Sasa tusichukulie kwamba amana ni pesa. Hiyo moja.
Mm.
Kingine, kila mtu aelewe kwamba iko na amana, jinsi ndugu yangu alivyosema, kila binadamu ana amana kwa mwenzake.
Ndio.
Na ndio pale niliposema almuslimu yu'ti kulli dhi haqqin haqqa wa yahfadhu haqqa.
Mm.
Ya bwana, mimi ninakupa haki yako Na najitahidi kwa haki yangu ni hifadhi kwangu. Sasa kitu ambacho kiko hapa, mtoto anapaswa kujua amana ni yeye kuto kupeleka siri za nyumbani nje. Mke asipeleke siri za mme wake kwa rafiki zake.
Ndio.
Mme ambaye ni mwanaume asipeleke siri za ndani kwa jamaa zake. Hapo utakuwa umejenga usra muslima muhafidha mu'mina biidhnillahi azza wa jalla. Sasa ndio tuje kwamba swali la kusema kwamba katika sababu za amana, naona wenzangu kwenye Facebook ni kama vile wamemaliza.
Ndio.
Ni kama vile wamemaliza, kwa kuwa kwanza hii kutaja tauhidi ndo asasi ya kila kitu.
Ndio.
Amana kama amana ikijengeka kwenye fasi ambapo sio pa tauhidi ama sio katika misingi ya Kiislamu, basi hiyo amana sio. Hiyo amana itakuwa ni sifa nzuri, lakini itakuwa ikujengeka katika misingi mizuri.
Okay. Sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Basi tutarudi katika mazungumzo yetu inshallah baada ya mapumziko. Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Swali lake la pili likisema kwamba je, Muislamu akimlea mtu asiyekuwa Muislamu atapata thawabu? Uislamu unahimiza Waislamu kupeana au kusaidiana. Kama ikitokea umepata mtihani wa kufanya dhambi, basi bakisha sehemu, bakishie suluhu sehemu. Swali la ndugu yangu Khalfani na talaka tatu kwamba zinasihi kwa pamoja, talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni talaka moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha mswaki. Kwa ufupi, ndugu yangu Khalfani, ni kwamba ruqya sahihi inayokubalika ni mtu kujisomea yeye mwenyewe Qur'ani au kusomewa na wenzake.
Ibada iliyo bora, ibada iliyotukufu, adua ni kuomba dua.
Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kuitikia.
Bali shetani yeye juhudi yake kubwa huhakikisha kwamba aweka pazia mbele ya macho ya Muislamu. Hadithi hii inafaidisha au inaonyesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaziona aya zinazobainisha ule utukufu wa daraja la dua.
Njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods. Alikuwa akifundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye.
Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe. Kuwalazimisha kila watu wa Uislamu, ingawa watu wakisilimu tutafurahi, lakini tunasema hata kama usiingie katika Uislamu, tunatamani ujue Uislamu, ukweli wa kujua, kwani ukiujua Uislamu utamrekebisha jirani yako ambaye anazuia Uislamu uongo. Anasema katika akhir zamani wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhir zamani elimu itaondoshwa. Anasema katika akhir zamani watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada tunayozungumzia ni kuhusu uaminifu. Kwa nini vijana hawaaminiki na tutafanya nini ili kuboresha uaminifu baina yetu si sote kama Waislamu vijana. Basi vile nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi na zinapita katika runinga yako. Iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia, nambari zetu zitakuwa zipo wazi na wakati wote unaweza kutupigia simu ili Kutupatia mchango wako ama swali lako. Naam, ndugu yangu Abdurrahman, nikija kwako, kabla sija kwako niruhusu nisome baadhi ya comments ambazo zimekuja kupitia kwa Facebook. Ndugu yetu anaitwa Asma Said anasema katika maswali ambayo tumeulizia ni kwa nini na tutafanyaje ili kutatua tatizo hili. Asma Said anasema sababu ni nyingi, moja wapo ni faragha kubwa ambayo vijana na mabanati wanaweza kuonana. Changio ni ulezi wa kuanzia utoto mpaka anapokuwa na ufahamu na fahamu yake mzazi. Yaani anapokuwa mkubwa mzazi anaona bado hafahamu chochote, bali huwa akili yote anataka kufanya vile wazazi wake anavyowaona. Huona kama sisi wazazi ni changio cha kwanza tunawapoteza watoto. Suluhisho ni kuwepo na vyuo au pahali ambapo tunaweza sisi wazazi tuweze kufundishwa au pahali ambapo sisi wazazi tunaweza kufundishwa namna ya kuelekeza watoto wetu tuwe na adabu na heshima, nao waanze na nyumbani hadi atakapotoka kwenda nje na kuonana na wenzie, kuheshimiana wao kwa wao mpaka wazee. Yani huyu ni Asma Said anatuelezea kuwa yani analaumu wazazi kwa wazazi wanaoacha watoto mpaka wanakuwa wakubwa bado wanawaona bado ni watoto, na hilo linakuwa tatizo kubwa. Mwingine anasema hapa, anaitwa Nasr Suleiman, anasema kikubwa ni kutokuwa na elimu ya kutosha kujua wajibu wao. Yani hao wanazungumzia vijana, na wengi wao kuikumbatia dunia. Turudi madrasa kujua dini yetu ni nini inasema kuhusu vijana, na tuache tamaduni za kimagharibi hizi zinazotupelekea kuona tamaduni za dini yetu zimepitwa na wakati. Huo ni Nasr Suleiman. Naye Juma Idi Isa Komolo kutoka Kahama, Tanzania, anasema kukosa kunatokana na misingi mibovu ya kiimani tangu utotoni. Karne ya sasa hivi ni tofauti na iliyopita. Wazazi wamekuwa chimbuko kubwa kupelekea vijana kukosa uaminifu, kuikumbatia dunia na kuisahau akhera. Watoto hawaendi madrasa, tumekuwa tunapeleka watoto wetu skuli peke yake. Na hizi ni baadhi ya comments ambazo zipo na zingine tutasoma baadaye. Nikija nayo kwako ndugu yangu Abdurrahman, swali ni hili sasa, tumlaumu nani? Tatizo ndio hili, uaminifu liko mbele yetu. Nani wa kulaumiwa? Ni kijana, ni mzazi, ni nani? Naam,
Alhamdulillah. Tunasema kwamba katika tatizo hili wa kulaumiwa si mmoja, bali mimi nasema kwamba atalaumiwa mzazi na atalaumiwa kijana.
ndio.
Isipokuwa lawama kubwa sana tutalielekeza kwa mzazi, kwa sababu yeye hii amana tunayozungumza naye kakabidhiwa amana ya kumlea mtoto wake. Kwa hiyo mzazi baada pale alivyoharibu amana ambayo kapewa, ndiyo matatizo haya yakawa yanakuja yenyewe. Tunasema kwamba Uislamu unataka kwamba mzazi amlee mtoto katika sheria hii ya Uislamu kuanzia pale anapozaliwa mpaka anapofika muda wa kuwa kwamba sasa anamkabidhi mke awe na mke.
Ndio.
Kipindi chote hiki mzazi ndio masulia. Na hivyo Mtume sallallahu ndivyo alivyosema kwamba wa rajul ra'in fi ahli baiti, kwamba mwanamume ni mchunga katika watu wa nyumbani kwake, wa huwa mas'ul an ra'iyati, naye ataulizwa kwa nini huu uchunga aliopewa, kwa nini hii amana aliyopewa hajitekeleza vile ipasavyo.
Ndio.
Na vile vile mwanamke ni rai fi baiti baaliha wa hiya mas'ulatu an ra'iyatiha, na vile vile ataulizwa. Kwa hiyo tunasema kwamba mzazi ndio mtu wa kwanza ambaye tunamlaumu, hasa wazazi katika kipindi hiki ambacho tunacho, kwamba wale wazazi wenyewe tayari washaasiliwa na hiyo dunia. Kwa hiyo mzazi haoni tabu kumwona mwanae hayupo katika malezi ya Kiislamu, haoni tabu.
Ndio. Naam, kidogo tushike simu alafu tutarudi katika mazungumzo yetu.
Naam.
Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, karibu.
Swali,
Naam, dada Asma.
ikiwa kuna kijana ni mwizi, sasa ankuamini wewe,
Naam, rudia kidogo Asma, tukusikie vizuri.
yaani kijana mwizi
Kijana, aha.
mwizi,
Mwizi.
ehe.
Ndio.
Sasa yeye kazi yake kuiba, alafu akuletea wewe kwa sababu akuamini.
Ndio.
Sasa wewe ukienda itakuwa mimi kuua paa,
Sawa sawa, tutakujibu.
kwa sababu tunakuaminiaje?
Sawa sawa. Swali jingine dada yetu.
Alafu ikiwa kijana hawaamini wazazi wake, anawapatia pesa, yani hataki Wazazi wake wajue vitu anavyovifanya,
Okay. Ndio.
itakuwa kijana anapata dhambi.
Sawa sawa. Afwan. Karibu sana dada yetu. Naam, uko unazungumzia
Naam. Tunazungumza mlaumiwa namba moja ambaye ni mzazi. Kwamba mzazi kwa kweli tunamlaumu sana, kwa sababu wazazi wengi kama tulivyosema kwamba wengi tayari wenyewe dini imekuwa ni mtihani kwao.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wanachangia kwa 99% kuharibika kwa kijana. Kwa hiyo kijana pamoja na kwamba tunamlaumu, lakini tunampa 1% ya kumlaumu, kwa sababu naye anafika sehemu ya anakuwa ni mumaiz, kwamba anapambanua hili ni sawa, hili si sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tutamlaumu kwa hali hiyo ya kutotumia ile 1% ambayo tumempa.
Okay.
Lakini mlaumiwa wa kwanza kabisa ni mzazi. Na hili linakuwa nalo linatokea kwa picha ambazo wazazi wanazijenga wenyewe. Kwa maana inatokea mume anaweza akafanya mambo ambayo ni ya khiana, na inawezekana kwamba mtoto akafahamu kwamba baba hapa kafanya khiana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hakuna kitachotokea baadaye isipokuwa mtoto anaona kwamba hili halina tatizo.
Okay.
Na vile vile mwanamke anafanya khiana, hasa wanawake wanafanya sana kuwafanyia khiana wanaume. Kwa hiyo na watoto wanashuhudia zile khiana ambazo zinafanyika pale. Inaonyesha kwamba mtoto anamwiga mama yake, kwa sababu mama ndio anafanya yale. Yeye anaona kwamba hili halina tatizo. Kama ana tatizo mama asingefanya. Na hata kama yeye atasema halina tatizo, anazoea kwa sababu ni mambo yanafanyika kila siku. Unaona? Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kweli mlaumiwa namba moja ni mzazi kwa kuto ichunga ile amana ambayo Allah amempa, na vile vile kijana naye kwa sababu akifika tayari kuwa ni mumaiz, anajua ambalo Allah amemwamrisha ni lipi, alilomkataza ni lipi.
Na
Kwa hili naye tunamlaumu kwamba anatakiwa arudi kwa Mola wake, aangalie anaamrishwa yapi afanye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amekatazwa wapi aache. Kwa hiyo kama atakuwa atachunga haya, hakuna shaka kwamba vijana hata kama wazazi watakuwa watakwenda ndivyo sivyo, lakini kijana mwenyewe atapata mwongozo kule, kwa sababu tayari Allah kamfungulia, atapata mwongozo yeye mwenyewe kwa kuangalia linalofaa ni lipi nifanye, lililofaa ambalo halifai ni lipi niliache.
okay. Na nitarudi kwa mzazi, lakini baada ya kumuuliza Sheikh Abubakar kitu, naona amenyamaza sana.
Naam.
Na dada yetu Asma ametupigia simu akasema, bana, tunazungumzia uaminifu. Akasema kuna kijana mwizi anaiba kweli yani, lakini kila akiiba nakuletea wewe Sheikh Abubakar kwa sababu anakuamini, najua mimi changu nikimpatia Sheikh Abubakar mimi bana haparibiki neno, yani kiko pale pale, amana mashallah, nikimpatia wala krish moja ipungue.
Naam.
Sasa swali ni kwa je, sasa huyu kijana ni mwizi na amekuletea wewe, anaiba simu akikuletea wewe unamhifadhia, akipata mteja anakwenda anauza, ama akitaka atakuja. Sasa nasema mimi huyu kijana atakuwa amekuamini wewe, sasa hapa kuna ubaya wote? Naam.
Hilo ni swali kwamba naweza nikasema ni swali kwamba si ligumu, japokuwa linazingua.
Ndio.
Nasikia kwanza tuchukulie asas, kaiba kapata dhambi, asariqatu haram.
Ndio.
Sasa alafu katika hiyo dhambi ndio tunakuja kusema uzuri wake kwamba ananiamini mimi. Sasa ananiamini mimi kwenye ubaya. Kwa nini sisi tusichukui huyo uaminifu ambao umenipa mimi ukaugeuza kwenye upande mzuri?
Ndio.
Bwana, mimi umeniamini kwamba ni mimi nakuwekea mambo yako sawa, mimi nakufanyizia na kusaidia kwenye ubaya wako. Sasa naweza nikasema mimi ambao unaniamini, hapo kazi inakuwa kwangu mimi kukuelekeza wewe kwamba wewe unaniamini, nishawahi kukuharibia bado, basi njoo mara moja unisikilize.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa hivyo atumie fursa hii kumweka kijana vizuri.
Atumie hiyo fursa kwamba mimi kumweka kijana vizuri. Midhali ashakuamini kwenye mabaya, kwa nini kwenye mazuri asikuamini?
Okay. Sawa sawa.
Ndio swali ambalo liko hapo.
Wallahi ni kweli kabisa, umeongea point mzuri sana.
Naam.
Kwa hivyo tunamshauri dada yetu Asma na wote wanaotusikiliza, wapo mtu anakuamini kwa kitu kibaya, basi unaweza kuitumia hiyo fursa
Tumia hiyo hiyo njia kwa kumuongoza inshallah.
kwa kweli ni jambo muhimu sana. Naam, ndugu yangu Abdurrahman, bado tukizungumzia masala ya kijana huyo huyo, dada yetu Asma ametuuliza swali akasema, kwa mfano mimi nafanya kazi lakini mimi sitaki wazazi wangu wajue napata ngapi. Yaani unaoficha wazazi wako pato unalolipata kwa sababu yani kwa sababu huamini wazazi wako, ama huenda wakakwambia bana zilete zote bana, wewe si wangu bana, wako basi zilete zote. Sasa unapata kuna watu wanadanganya na kuna watu hawataki wajue, hawataki wazazi wajue bana kijana anapata ngapi. Sasa nauliza mimi nikiwa nitamficha mzazi wangu masala kama haya, je, itakuwa nimepoteza uaminifu ama ni vipi hapo? Naam.
Naam. Alhamdulillah.
Ni kwamba katika hili ni swala la kwamba kijana anafanya kazi na hataki mzazi ajue kwamba je, anapata matatizo, anapata madhambi katika hilo au hapati. Sema kwamba hili ni tatizo kwa sababu haiwezekani wewe ukawa unafanya kazi na mzazi wako asifahamu, kwa sababu masala ya kijana au mtoto ni kwamba yeye na mali zake vyote ni miliki za wazazi wake.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna shaka kwamba kijana atakapokuwa anafanya kazi na hataki kabisa mzazi yake ajue na hataki kabisa kuweka pesa ndani ya nyumba ya baba yake, hakuna shaka kwamba kijana tayari anafanya khiana.
Asa hapa si kuwa hataki kuweka pesa, ni kuwa hataki wazazi wajue anapata. Kuleta analeta.
Ndio.
Mimi bana naleta, mwataka 20,000 na hizi hapa 20,000. Ndio mwanangu walipwa ngapi wewe? Hiyo sasa ni mimi na mfanyikazi wangu. Naam.
Naam, hilo vile vile ni tatizo, kwa maana mzazi kama anakuuliza unamwelekeza kwamba ni kiasi fulani. Ima sasa inawezekana kwamba mzazi naye ni hawa wazazi ambao tushawazungumza. Unaona kwamba tayari wao wenyewe ni kwamba dini hawana. Unaona kuna wazazi wa namna hiyo. Kwa maana kama kweli mzazi ni mtu ambaye hataki kabisa kwamba wewe uweze kufanikiwa jambo fulani, kwa sababu wapo wazazi wao. Mimi naona kwamba katika hali kama hiyo haina wasiwasi, kwa sababu ni katika kulinda maslahi.
Haina wasiwasi.
Kwa sababu inawezekana kwamba wewe unataka kufanya jambo ambalo unataka unafanya katika maisha, na mtu katika maisha yake sio kwamba anatakiwa awe hivi hivi tu, lazima awe na mipango. Sasa ikiwa kweli imethibiti kwamba mzazi ni mtu ambaye si wa dini, ni mtu wa khiana moja kwa moja, kwamba na kama nitamwambia bila shaka kwamba mipango yangu yote itavurugika. Naona kwamba ile hakuna tatizo kupiga kimya kwamba mimi sifahamu inaendelea nini.
Okay.
Inshallah.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani dada yetu Asma amepata majibu yake vizuri na watazamaji wetu wote kwa ujumla. Nikija kwako ndugu yangu Sheikh Abubakar, tulikuwa tunataka tuzungumzie hasara zinazopatikana kwa kutokuwa mwaminifu, lakini kwanza tumalizie comments ambazo zimekuja kupitia kwa Facebook. Ndugu yetu ama dada yetu Fatma Salim anasema ni kutokana na iman thabit katika mioyo yetu, lakini tunaporudi wote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu hawezi mtu akawa mkamilifu katika iman alafu akose uaminifu. Alafu ndugu yetu Sufian Ngome anasema ni kweli, vijana wengi hawaaminiki, tatizo ni kutokuwa na imani na kukosa hofu ya Allah. Ili tatizo kuisha, inatakiwa vijana wapatiwe elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo ndio itakuwa njia pekee ya kupata vijana waaminifu. Wana ndugu yetu Sufian Ngome kutoka Zanzibar. Na Hussein Simbula anasema ndugu zangu, kiukweli hatuna njia nyingine ya kupita zaidi ya isipokuwa ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetujia kupitia kwa Facebook. Swali langu kwako ndugu yangu Abubakar, nikuulize sasa, ni zipi hasara za kutokuwa waaminifu? Naam.
Naam, kabla ya kutaja hasara za uaminifu, ningepa kwanza maneno ya ndugu yangu hapa nguvu kidogo, nikaongezea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, alimwambia yule kijana ambaye alikuja kushtaki kwamba mzazi wake anatumia pesa yake, alimwambia anta wa maluka li abik, wewe na mali yako ni ya mzazi wako.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Sasa tuchezee hapo hapo, tusichukulie kwamba wewe na mali yako ni ya mzazi. Tuchukulie vile vile yule kijana pale sema ikiwa mzazi ni yule mtu ambaye mwenye khiana, si ndio?
Nadhani si kwa sababu mzee anakuangalia ndo. Naam.
Ndio tuchukulie hivyo kusema anta wa maluka li abik. Hiyo hadithi wa mzee alikuwa anapenda sana kumwambia bwana mkubwa.
Ndio.
Bwana mkubwa kidogo alikuwa anapenda kubana mambo ya pesa, huwa isionekane sana.
Ndio.
Ndio mzee alikuwa anapenda sana kumwambia anta wa maluka li abik. Sasa tuseme anta wa maluka li abik, anta wa maluka li abik, kama mzazi wako hakuletea madhara kwenye mali yako.
Ndio. Ndio.
Hiyo hadithi hapo inatumika vizuri sana, na sio kwamba eti wewe ukificha mali yako kwa mzazi, kwa mzazi unamficha mzazi pesa ambayo unayo ama mshahara wako kwa manufaa yake yeye, hiyo hadithi hapo utakuwa hujaivunja.
Ndio. Ndio.
Hiyo hadithi hapo utakuwa hujaivunja. Yaani kama vile ni kuweka mambo wazi kusema kwamba unaficha mali yako kama kuna manufaa ya wewe kuficha. Kama hakuna manufaa ya wewe kuficha hiyo pesa na wazazi wako wana shida ya mali, basi unalazimika, ni amri wewe kuwasaidia wazazi.
Ndio. Okay.
Tuje kwenye katika hasara ya amana.
Ndio.
Watu wengi wanajua kama uaminifu kwamba ni sifa nzuri, lakini hawajui Kama uaminifu ni amri kama amri zingine.
Ndio. Okay.
Qur'ani inasema hivi, Rabbul Izzati wal Jalal anaposema kwenye Qur'ani al-Karim, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wal amru yaqtadhi al-wujub.
Ndio. Ndio.
Mithali hiyo ni amri, basi sisi tunalazimishwa kama vijana, kama binadamu naweza nikasema kufuata hiyo amri ya Mtume ya Rabbul Izzati wal Jalal.
Ndio.
Tukichukulia umekhalifu amri, ukhalifu amri wewe unapata dhambi. Hicho ni kitu ambacho ni cha uhakika kwamba unapata dhambi ukikhalifu amri ya Qur'an Karim azza wa Jalla.
Ndio.
Sasa kitu ambacho naweza nikasema hasara kubwa ni wewe kukosa rehma ya Mwenyezi Mungu katika kukhalifu amri yake ya kuwa na amana. Kitu kingine unakhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Cha tatu unakosa ile picha nzuri kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Na antum shuhadaullahi ala khalqihi fil ardh, yani sisi binadamu ndo mashahidi wa binadamu wenzao kwenye hii ardhi. Leo pakifa mtu fulani ama pakiwa na shida fulani, jinsi watu watavyomsema hapa ardhini ndio jinsi atavyoshukuriwa huko juu.
Ndio.
Na huwa mtu akifuata maamrisho ya Allah, Allah anampenda na anafika na anashusha mapenzi yake hapa chini na watu pia wanampenda.
Ndio.
Sasa wewe ukose radhi za Allah, ukose radhi ya Mtume, ukose radhi za binadamu.
Subhanallah.
Wewe ni binadamu gani ambaye unavumilia hizo hasara zote?
Ndio.
Hiyo inatosha kuwa hasara kubwa sana kwa binadamu yule ambaye anapoteza amana.
Okay.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Naam.
Sote hapa tuna amana. Mimi nina amana kwa kufikisha haya maneno ambayo natoa, ni amana kwangu mimi kufikisha maneno ambayo hayana riba, hayana kadhib, hayana uongo wowote ndani yake.
Ndio.
Na wale ambao wananisikiliza wana amana ya kunisahihisha mimi nikikosea.
Ndio. Ndio.
Yani kila mtu ana amana kwa binadamu mwenzake. Na inshallah tunaomba dua hii hali ambayo iko kwenye umma wa Uislamu, kutokuaminiana na kutokuwa na ule uaminifu baina yetu, inshallah itaelekea kuisha inshallah.
Amen, inshallah. Naam, shukran sana. Naam, ndugu yangu Abdurrahman, nikija kwako nadhani tunaashiriwa kuwa tuanze kufunganya funganya virago. Kwa hivyo sasa tuje katika ni mambo gani ya kufanywa ili turudi katika kuaminiana, kwa sababu wanasema ni gonjwa kubwa sana. Sasa ni mambo gani ya kufanywa? Naam, kwa dakika chache tu.
Na alhamdulillah, mimi nasema kwamba kwa kweli jambo la kufanya ni kwanza kabisa kwa wazazi.
Naam. Ndio.
Wazazi wao wenyewe wajirekebishe kama kuna makosa ambayo wameyafanya, kwa sababu mtoto anaiga mzazi kama tulivyosema. Kwa hiyo mzazi ajirekebishe katika kulea watoto wake, kwa sababu kizazi hiki ambacho tunacho sasa hivi, kama sisi sasa hivi, ni kwamba tayari kuna wengine wanakuja.
Mhm. Ndio.
Sasa kama wazazi watajitahidi, ni kwamba hawa wanaokuja ndio baadaye ile sifa ya kuwa umanau itakuwa imeenea katika ardhi.
Mm.
Ama sasa wazazi ukicheza tena, tutakuja kama sasa tunavyosema kwamba kwa nini vijana tuaminiki, na sisi tunakuja kulalamika.
Ndio. Na sisi pia wetu pia tutakuja kulalamika.
Kisha lawama na sisi turudia sisi tena ambao vijana tushapita kwamba kijana kingine atakuja tena, wazazi ndio namba 1.
Ndio. Kijana mwingine hapa baada ya miaka 10 atakuja atasema wazazi ndo namba 1.
Unaona? Kwa hiyo si wazazi wana jukumu la kujirekebisha ili familia zao ziwe zinapata sifa hii ya uaminifu.
Ndio.
Kwa mimi naona kwamba la kufanya kubwa ni wazazi, kwa sababu wazazi ndio watajua watampeleka wapi mtoto ili apate sifa hiyo, watafanyaje ili apate sifa hiyo.
Okay, ndio. Mm.
Mzazi asipojirekebisha, huyu mtoto atapelekwa nani na chuoni? Atapelekwa chuoni na nani? Hakuna. Atapelekwa wapi na nani? Hakuna. Kwa hiyo kwanza kabisa mzazi ajirekebishe na arudi katika dini hii ya Kiislamu. Yeye mwenyewe ndio kizazi ambacho kitakuja baadaye kinaweza kikapata hii sifa ya kuwa ni umana. Kinyume cha hivyo itakuwa ni ngumu.
Okay, sasa.
Kwa hiyo mimi naona la kufanya ni wazazi kujirekebisha ili familia zikuwe katika misingi ya kuwa waaminifu.
Naam, sasa shukran sana. Nadhani muda wetu umeisha, lakini nipatie dakika moja moja mtupatie nasaha kwa vijana wenzenu ambao wanaoangalia.
Ndio.
Nikisema hivi nasaha kubwa kwa Waislamu wote duniani, Rabbul Izzati wal Jalal anakuambia wama kana rabbuka nasiya, hakika huwa Mungu wako huwa asahau.
Mm. Ndio.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ile hadithi, taraktu fikum ma in, katika maana alhadithi anakuambia ma in istamsaktum bihi lan tadhillu ba'dahu abada kitabullahi wa sunnati.
Ndio.
Tufuate sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutapata dawa ya kutokuaminiana na tutapata dawa ya matatizo yote inshallah, iko katika sira ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Naam, shukran sana. Na ndugu yangu Abdurrahman, nasiha moja kwa vijana ambao wanakuangalia.
Nasiha vile vile na nasihi vijana wenzangu na mimi mwenyewe kuifuata dini kwa ujumla, ikisha kukubali kubadilika.
Ndio.
Pale unapofahamu kwamba hii ni haki, basi ukubali kubadilika.
Mm. Ndio.
Si ujue ni haki alafu bado unabaki katika hali yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nahusia vijana wenzangu na mimi mwenyewe kwamba tukubali kubadilika pale tutakapofahamu haki ni ipi.
Mm.
Huo ni wasia wangu.
Okay, sasa naam, na haki imekuja kwa lazima tuaminiane, basi na sisi tuwe waaminifu inshallah na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Naam, kufikia hapa mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada ila kukuaga, na nadhani umefaidika na umepata mafunzo mengi kuhusiana na kipindi hichi na mada hii ya uaminifu. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie mima yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana, na wajalie vijana wote wawe ni wenye kuaminika, na wajalie wazazi wawe ni wenye kuwalea watoto wao kwa malezi bora, malezi kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Basi kufikia hapa sina la ziada ila kukuaga. Ungana nami katika wiki ijayo saa kama hizi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.